Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki, na leo tena upo nami Baraka Tossy, na kabla hatujaanza basi tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kuja mbele zako ili tuweze kujifunza maneno yako. Fungua akili zetu, tusaidie tuelewe ni nini ambacho unahitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, katika juma hili kichwa cha somo letu kinasema motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Na fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Luka 24 fungu la 44. Nalo limeandikwa, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Hilo ndilo fungu letu ambalo linatoka katika Luka 24 fungu la 44. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama nilivyokwisha kukwambia hapo awali kwamba kichwa cha somo letu kinasema motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Motisha na maandalizi kwa ajili ya utume. Kama ilivyo kwa shughuli yoyote kwamba ni lazima maandalizi yafanyike ili hiyo shughuli inayoenda kufanyika basi ipate kufanikiwa. Vivyo hivyo hata katika utume. Pale utume ambapo unapelekwa pasipo maandalizi, ni rahisi sana kushindwa kufikia ile adhma au ile ndoto au ile njozi ambayo ninyi kama kundi la watu, wewe kama mtumishi wa Bwana unahitaji kuifikisha kwa watu. Na hivyo basi tutaangalia juma hili ni namna gani ambavyo tunaweza tukafanya maandalizi kwa ajili ya kufanya utume uliothabiti, utume ambao utakuwa na tija na utume ambao utakuwa na mafanikio. Lakini pia tutaangalia motisha kwa ajili ya utume. Ni nini ambacho tunasema ni motisha kwa ajili ya utume? Na tutaangalia mambo makuu matatu, na jambo la kwanza katika juma hili tutaangalia motisha kwa ajili ya utume. Na katika motisha kwa ajili ya utume, hapo tutaangalia uzoefu binafsi, lakini pia tutaangalia msingi wa kiunabii. Jambo la pili ambalo tutaliangalia, tutaangalia maandalizi kwa ajili ya utume. Na katika kuangalia maandalizi kwa ajili ya utume, hapa tutaangalia maombi na maandalizi. Maombi yanatumikeje kama maandalizi kwa ajili ya utume. Na hatimaye tutaangalia namna ya kupeleka utume au shughuli yenyewe ya kupeleka utume. Na hapa tutaangalia namna ya kuendelea kupeleka utume pasipo kushindwa. Lakini zaidi ya yote tutaangalia shughuli ya ajabu. Shughuli ya ajabu. Moja ya shughuli ya ajabu au jambo la ajabu ambalo liliwahi kufanyika huko nyuma, kipindi ambacho kanisa letu likiwa changa kabisa. Kanisa letu. Na kwa kuanza na motisha kwa ajili ya utume, hapa natamani tuangalie uzoefu binafsi, mada yetu ya kwanza kabisa katika hii sehemu ya motisha kwa ajili ya utume. Natamani tuangalie katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 8. Mathayo 28 fungu la 8, neno la Mungu limeandikwa, wakaondoka upesi, wakatoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 8 hadi la 10 hapo na Luka 24 fungu la kwanza hadi la 9, kuna kisa ambacho kinasimuliwa na ni kisa cha wanawake Mary, Mariamu Magdalena na wenzake na mwenzake hapo walioenda kaburini siku ya Jumapili, na walipofika kaburini wakakuta jiwe limevilingishwa, na walipoingia ghafla mwanga ukawatokea, Na malaika akaonekana akisema hayupo hapa, amefufuka. Wakatoka kwa nguvu kabisa, wakaenda kwa Petro, kwa wanafunzi walipokuwepo, na walipowaeleza juu ya hili jambo, Petro hakuamini. Akatoka yeye mwenyewe akaenda kuhakikisha kwamba ni kweli hayupo, lakini hakumwambia mtu. Alipotoka, alipopata udhihirisho wa Yesu Kristo tena baada ya kutoka kaburini, alipata nguvu sasa ya kwenda kuambia watu wengine. Lakini Petro hakushiriki utume huu mpaka alipopata uzoefu binafsi wa kuonana na Yesu kabisa. Lakini tunaona wanafunzi wa Emmaus pia nao walipokuwa wakitembea wakakutana na Yesu, na walipokutana naye wakamuona na wakapata uzoefu binafsi, hawakusita, walienda kushiriki utume kwa wengine. Ni nini ambacho hapa tunakiona? Uzoefu binafsi na Yesu ndiyo motisha kuwaeleza watu juu ya utume. Katika maisha yetu, pale tunapokutana na Yesu katika maisha yetu, pale ambapo Yesu anafanya kitu katika maisha yetu, pale Yesu anapofungua uelewa wetu na kuweza kuelewa neno lake, hapo tunapata uzoefu binafsi, nyenzo tosha kama motisha kwa ajili ya kupeleka kwa watu wengine. Hatimaye wanafunzi wanakiri kumwona Yesu na wanapewa kazi sasa ya utume. Naomba tuangalie katika msingi wa kiunabii, mada ya pili. Msingi wa kiunabii hapa natamani tusome katika Luka 24, kitabu cha Luka 24 fungu la 44. Neno la Mungu limeandikwa, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Japokuwa uzoefu binafsi ni wa muhimu, lakini hapa Yesu anaongeza kitu cha pili, kwamba ni lazima ufahamu wa unabii wa neno la Mungu uwepo katika huyo mtu ili kwamba aweze kupeleka neno la Mungu kwa watu. Na ndio maana ukisoma katika hili fungu anasema, kisha akawaambia, hayo yote maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Kumbe basi tunapopata uzoefu binafsi hautoshi tu kutufanya tuende kupeleka Injili, ni lazima tuwe na ufahamu. Hii ni hatua ya pili, tuwe na ufahamu wa unabii wa neno la Mungu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema uzoefu binafsi unakamilishwa kwa kuwa na uelewa mkubwa wa neno la Mungu. Haleluya. Pale unapokuwa na uelewa mkubwa wa neno la Mungu, basi uzoefu binafsi unakamilishwa na kukupa nguvu ya kuweza kwenda kupeleka Injili kwa watu wengine. Mada nyingine inasema maandalizi ya utume. Maandalizi ya utume. Hii ni sehemu ya pili kati ya zile sehemu tatu kuu ambazo nimekuambia leo tutazipitia katika juma hili. Maandalizi ya utume. Sasa hapa nilisema tutaangalia maombi na maandalizi. Maombi yanashirikije kama sehemu nyeti kabisa katika maandalizi ya utume. Natamani tusome katika Matendo, kitabu cha Matendo 1 fungu la 4. Neno la Mungu limeandikwa, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Aha. Kumbe basi Pasipokuwa na maandalizi ya kimkakati, hasa katika maombi, ni ngumu sana kufanikiwa katika utume. Ili uweze kupeleka utume ni lazima uombe ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa hata kwa mitume. Na tutaangalia hii ahadi ni ipi, hasa katika hii sehemu inayofuata hapa, mada ya mwisho kabisa inayosema kushiriki utume. Tuangalie matendo ya ajabu, sehemu ya kwanza ya hiyo sehemu ya tatu. Matendo ya ajabu. Ukisoma katika Matendo 2 fungu la 4, neno la Mungu limeandikwa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya! Kumbe basi, ili uweze kupeleka Injili ni lazima uwe na maandalizi, na moja ya maandalizi ni kuwa na maombi. Na hayo maombi ni kwa ajili ya nini? Tunakuja kusoma katika Matendo 2 fungu la 4 kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hayo maombi ni ya kuomba Roho Mtakatifu. Haleluya! Huyo ndiye atakayeweza kutukumbusha kwa yale yote ambayo tunapaswa kwenda kuyatoa kwa watu, kwa yale yote ambayo tunapaswa kwenda kuyanena kwa watu, ili waweze kumfahamu Yesu Kristo. Pasipo maandalizi ya kimkakati na maandalizi ya maombi, hatutaweza kufanya kazi ya Mungu. Pasipo Roho Mtakatifu kuwa ndani yetu, basi hatutaweza kufanya kazi ya Mungu. Hatutaweza kupeleka neno la Mungu kwa watu. Yatupasa tujazwe na Roho Mtakatifu mioyoni mwetu, maishani mwetu, ili tuweze kuwa na nguvu ile ambayo itatuwezesha kuweza kusimama, kuweza kupeleka neno la Mungu kwa watu wote ulimwenguni. Na mada ya mwisho kabisa inasema kuendelea pasipo kuacha. Kuendelea pasipo kuacha. Natamani tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2 fungu la 42 hapa. 2 fungu la 42. Neno la Mungu limeandikwa, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Siku hiyo walipofanya Injili kwa watu wote pale, waliokuwepo na kusikia kwa lugha zao za asilia, baada ya wanafunzi kujazwa Roho Mtakatifu, waliweza kuwa watu 3,000. Baada ya kuwa watu 3,000, ni idadi kubwa sana ya namba hii, watu walioamini. Hawa wote walionywa, wakaelezwa juu ya kwamba dhambi zao ndizo zilizomsulubisha Kristo na wanatakiwa wafanye nini. Basi wakakubali na wakabadilika, wakaamua kumpokea Kristo. Baada ya kumpokea Kristo, kanisa limeongezeka, limekuwa kubwa zaidi ya watu 3,000. Ni nini kifanyike ili hawa watu waendelee kuwepo kanisani? Aha, kumbe tunapata kuona mambo mengine mawili makubwa ambayo yanatakiwa yafanyike. Jambo la kwanza ni kuwa na hawa watu karibu ili wasiweze kupotea. Na kuwa nao karibu ni kwa kufanya nini? Jambo la kwanza katika kuwa nao karibu ni kutoa mafundisho siku kwa siku, kuendelea kuwapa mafundisho siku kwa siku. Mtu anapoamini siku hiyo hiyo, sio kwamba anajua kila kitu, anahitaji mafundisho endelevu yatakayoweza kumfanya apate nafasi ya kukua na kumfahamu Mungu zaidi na zaidi. Lakini jambo la pili ni kuungana kwa pamoja katika ibada. Tusitengane, tuitane, tutembeleane karibu siku kwa siku ili tuweze kushiriki pamoja katika ibada. Lakini jambo lingine ni kuwa na meza ya Bwana, Lord's Supper, kushiriki meza ya Bwana, ishara kubwa ya kushiriki pamoja na Kristo. Lakini hatimaye ni kuwa na maombi ya pamoja. Maombi kama nyenzo ya kupeleka Injili, lakini maombi kama nyenzo ya kukuza kanisa. Pasipo maombi hatutaweza kufanya chochote. Na jambo la pili ni kuhubiri Injili.
Pale mnapokuwepo kanisani mmerundikana tu humo, hamuendi kufanya chochote kwa ajili ya Injili, hilo kanisa ni hakika litakufa. Hivyo jambo kubwa ambalo linatakiwa lifanyike ni kuhubiri Injili. Kila mtu anatakiwa ashuhudie, kila mtu apewe nafasi ya kwenda kila mahali kushuhudia, na hatimaye kwenda katika maeneo ya watu, katika miji, katika kila eneo ambalo watu wanaweza kupatikana, kupeleka hiyo Injili, kupeleka hayo mafundisho ambayo mmejifunza mwapo kanisani. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmepata motisha na mmepeleka Injili kwa kiwango kikubwa. Hayo ndiyo ambayo yamelengwa katika somo letu katika juma hili, na huu ndio mwisho wa somo letu. Na ndugu mpenzi mtazamaji, nikusihi tu kwamba yakupasa kumpata Roho Mtakatifu maishani mwako kama maandalizi ya kupeleka utume. Lakini si hivyo tu, yakupasa umombe Mungu akupatie uzoefu binafsi uweze kumfahamu yeye. Lakini katika kumfahamu yeye tu, haupaswi kusahau neno la Mungu. Ya kupasa ujifunze neno la Mungu, neno la unabii, ili kwamba uweze kuwa na yale mambo kichwani utakayoweza kuyatoa kwa watu ambao utaweza kwenda kuwapelekea. Na Mungu akubariki. Huu ndio mwisho wa somo letu, na tukutane tena wiki ijayo. Na kabla hatujamaliza, tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunashukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Asante kwamba tumejifunza kwamba uzoefu binafsi wa kuwa na wewe ni motisha tosha ya sisi kupeleka Injili. Lakini zaidi ya yote, tuwezeshe tujifunze neno lako ili tuweze kupeleka neno la Mungu kwa watu wengine. Tunaamini utakuwa pamoja nasi na utatutia nguvu katika jina lako Yesu Kristo. Amina.